In the book of Luke chapter 11 verse 9. The Bible says, "And so I say to you, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be open to you." 10. For all those who ask will receive, and those who seek will find, and the door will be opened to anyone who knocks. Ya kwamba Biblia inatufunza kuhusu ya kwamba kuuliza, ya kwamba uliza, ukishauliza utafanya nini? Ask and you will receive, utapokea kila ambacho unauliza. And then seek and you will find, ukitafuta chochote ambacho unatafuta ukimuhusisha Mungu utakipokea. And then inasema knock and the door will be open to you. Kunoku ni kugonga, kubisha. Bisha. Wengi tumesimama kwa mlango lakini hatubishi. But maandiko inasema tubishe ili ya kwamba yule aliye ndani ambaye ni Mungu, ya kwamba katika ufalme wa Mungu tunajaribu kutafuta vitu kwake, lakini hatufanyi nini? Hatubishi. Kwa hivyo neno linasema wakati ambapo unabisha mlango utafanya nini? Utafunguliwa. And the door will be open to anyone who knocks. Haijatenga mwenye dhambi ama mtakatifu, mweusi, mweupe ama mwanaume ama mke, hapana. Any person who knocks, the door will be open to him or her. Kwa hivyo mtazamaji wangu, umekuwa ya kwamba ukisumbukana na maisha, umekuwa ya kwamba ukilaumu Mungu hataki kukusaidia, lakini maandiko inasema ya kwamba if you knock the door will do what? Will be open for you. Na ya kwamba 11 inasema, will any of you who are fathers give your son a snake when he asks for fish? Ya kwamba wewe ambaye ni mzazi unayenitazama, tuseme mtoto wako ameuliza samaki, utampa nyoka? Hapana. So kama sisi ambao ya kwamba ni watenda dhambi tunajua kile ambacho tunapaswa kupea watoto wetu. Baba wetu aliye juu mbinguni ambaye ni mtakatifu, ambaye is very holy, atashindwa kutupa kile tunamuuliza? Kwa hivyo ya kwamba let us stop limiting our God. Tubishe, tuulize na utapata kile ambacho unauliza. So know that God loves you, na ya kwamba chochote ambacho utamuuliza ataweza kukupa. Let us stop limiting God, let us stop crying usiku na mchana tunalia. Tuwe na imani ya kwamba Mungu atatuwezesha katika yote ambayo tunafanya.